Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu wa uzima kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimeendelea kuwa juu yetu katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umeendelea kutufadhili na kututia nguvu katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo umeweza kutulinda usiku mzima na kutupa neema asubuhi ya leo ya pumzi yako ya uhai ili tuendelee kukutumikia wewe Bwana. Ndani yako sisi tunaishi, ndani yako Baba sisi tunaingia na kutoka. Na ndio maana tena Baba tuko hivi tulivyo. Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru sana kwa ajili ya nguvu zako ambazo zilikuwa zimetuzingira na kutupa pumzi yako ya uhai tena Bwana. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Tunaitakasa kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, tunaisafisha kwa damu yako mwana-kondoo. Unapoenda kutupa neema hii Bwana ya kwenda kuingia na kutoka katika siku ya leo, tunaibariki siku ya leo Bwana. Tunabariki kazi za mikono yetu, tunabariki huduma zetu, tunabariki kila jambo tunaenda kulifanya katika siku ya leo. Mungu ukatufanikishe katika mambo yote. E Bwana, ukatufanikishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zako Baba zikawe pamoja nasi na kutuwezesha Mungu kufanikiwa katika mambo yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakushukuru na ninakushukuru Baba kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tuoshe na kututakasa kila mawazo mabaya ambayo tumetafakari vitandani mwetu na asubuhi tulivyokuwa tunaamka. Ninaomba Bwana ututakase kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo, ile damu ya ukombozi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku zetu tatu za kwenda kumtafuta Mungu kwa maombi yetu ya kufunga ya kinabii ya weekend, na ninaomba nitumie nafasi kukukaribisha mahali popote ulipo, unaweza ukaungana pamoja nasi kwa ajili ya maombi haya ambayo tutaenda kuwa nayo kwa siku tatu. Ukijizoeza kuwa unafunga angalau mara moja au mara mbili kwa wiki, itakusaidia sana kuwa na misuli ya kiimani. Siku ukiwa peke yako unajaribiwa, na kuambia huwezi ukatetereka. Watu wengi ambao tumejifunza nao kwenye maombi haya ya weekend ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni mashahidi sana jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ameweza kuwasaidia kukua katika maombi. Na mimi ninakualika mpendwa wangu mahali popote ulipo, ninakualika uungane pamoja nasi kwa ajili ya Ijumaa, kwa ajili ya Jumamosi, kwa ajili ya Jumapili. Kuna mambo ambayo nitaenda kukushirikisha, tuambatane pamoja kwa ajili ya kuyaombea. Kuna mambo nitakushirikisha. Kuna msukumo ambao Roho Mtakatifu amekuwa akiweka ndani yangu kwa ajili ya maombi haya. Kwa hiyo ninakuomba usiache kujihudhurisha pamoja nasi ili tukaweze kujifunza pamoja na kuomba pamoja. Nimekuwa nikijifunza na wewe tangu tulivyoanza mwaka huu na mwezi huu wa kwanza wa mwaka huu mpya kabisa. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya kufanya kazi ya Injili. Maana hii ndio kazi kuu ambayo Bwana ametuitia. Hii ndio kazi kuu ambayo Bwana ametuitia. Na hii ndio kazi ya msingi ya kanisa, Injili, Injili. Na nimekuwa nikijifunza na wewe kwa siku hizi tatu zilizopita sababu saba kwa nini ni muhimu sisi tukaleta roho za watu kwa Kristo. Kwa nini ni muhimu sisi tukahubiri Injili tukaleta roho za watu kwa Kristo? Na hili ni jukumu ambalo kama kanisa tunapaswa kujifunza. Watumishi wa Mungu wenzangu, huu ni wajibu ambao tunapaswa kuusimamia. Tunapaswa kusimamia kila mmoja wetu tuweze kuifanya kazi. Na nilizungumza kwa neema ya Mungu, nilizungumza sababu hizi tatu. Nilizungumza sababu ya kwanza, kwa nini tulete roho kwa Kristo. Nilisema sababu ya kwanza ni kwamba Yesu alikuwa mleta roho, na kama alikuwa mleta roho, sisi pia tunapaswa kutembea kwenye kusudi na maono hayo hayo. Maono ya Yesu hayajawahi kubadilika. Maono ya Yesu hayajawahi kubadilika, na ndio ilikuwa sababu ya yeye kwenda pale msalabani kufa kwa ajili yetu.
azilete roho za watu wote zilizo tayari kwa Bwana. Maana sisi tulikuwa maadui na Mungu, hatukuwa na Mungu, tulikuwa maadui na Mungu. Kwa hiyo yeye akatupatanisha na Mungu Baba. Sababu ya pili nilisema ni kwa sababu mavuno ni mengi. Sababu ya tatu nikaisema jana, kwa sababu watenda kazi ni wachache. Leo nitazungumza sababu ya nne. Sababu ya nne ni kwa sababu hili ni agizo kuu. Sisi wanatheolojia, hili ndilo agizo kuu ambalo Kristo ameliagiza. Ukisoma kwenye Biblia kuna maagizo mengi sana ambayo Bwana Yesu ameagiza. Kwa mfano, ameagiza kwa habari ya namna ambavyo tunapaswa kubatiza watu, ameagiza kwa namna ambavyo tunapaswa kushiriki meza ya Bwana, ametuagiza kwa habari ya mambo mengi tu. Lakini wewe unafahamu, mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza, unafahamu kwamba wosia wowote ambao unatolewa dakika za mwisho kabla mtu hajafa huwa unabebwa kwa uzito kuliko mambo mengi ambayo alisha kuzungumza akiwa hai. Ndiyo, nimeona hata watu wengine wametoa wosia dakika za mwisho kabla hawajafa, wakasema mimi nitazikwa mahali fulani, na ndivyo watu wamefanya. Uwezo ukaenda kumzika mahali ambapo hakutaka. Ule wosia aliotoa dakika za mwisho huo unazingatiwa sana. Kama mtu alisema mali zangu ninasema apewe fulani na fulani, wosia huo utazingatiwa. Hata kama huyo fulani hamumpendi, mtahakikisha mnampa, kwa sababu ndivyo marehemu alivyosema. Bwana Yesu kabla ya kupaa kwenda mbinguni alitoa agizo kuu. Ile agizo akalisema kwenye Mathayo sura 28 mstari wa 18 mpaka wa 20, lakini pia ukisoma kitabu cha Marko sura ile ya 16 ukianza kusoma angalau kuanzia ule mstari wa 15 hivi mpaka ule wa mwisho, unaona Bwana Yesu anaagiza maneno haya. Mafungu haya yote anasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila kiumbe. Hili ni agizo kuu ambalo Kristo analiagiza kila mtu, kila mwamini, kila mshirika, kila mtu aliyeokoka ameagizwa na kuitwa. Ameagizwa na kuita. Paulo anamwambia Timotheo kwenye Timotheo wa pili 1:9, anasema ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu kadiri ya makusudi yake na neema yake. Kila mmoja kwenye kanisa ameitwa, kila mmoja. Watumishi wa Mungu, ninaomba tuwasaidie washirika wetu waweze kuelewa. Kila mshirika akielewa kwamba ameitwa, na kuambia kazi ya Mungu itakuwa ni rahisi sana. Hawawezi wakamwachia mchungaji tu kanisa, hawawezi wakamwachia tu jukumu kanisa. Mimi kabla kuwa kwenye huduma hii ambayo nipo sasa hivi, nilikuwa ninatumika na dhehebu fulani. Kwenye dhehebu letu hilo tulikuwa tunaamini mchungaji na mwinjilisti ndio walio na majukumu ya kuhubiri Injili. Ndio tulikuwa tunaamini hivyo. Ndio tulikuwa tunaamini kwamba ndio wanaopaswa hata kuombea wagonjwa, ndio wanaopaswa hata kuombea watu kwenye shida mbalimbali. Ndio tulikuwa tunaamini hivyo, na tulikuwa tumeaminishwa hivyo, maskini wa Mungu. Lakini Bwana alivyoanza kutufundisha, tukabadilisha msimamo, tukabadilisha msimamo. Na bahati mbaya sana tulivyoanza kubadilisha msimamo, tukaanza kuonekana kana kwamba tunaanzisha huduma ndani ya huduma. Kwa hiyo ikawa ni shida kidogo. Lakini ninatamani watumishi wa Mungu tuwasaidie washirika wetu waelewe. Kila mmoja kwenye kanisa ameitwa. Kila mmoja kwenye kanisa analo jukumu, analo jukumu. Agizo kuu la kwenda na mwito mtakatifu na kushuhudia na kutumika ni mamlaka iliyotolewa na Mungu mwenyewe kwa kila mwamini kuhudumu. Kila mwamini ana huduma tatu za kikuhani. Huwa ninapenda sana kuzisema. Kila mwamini, kila mshirika ana huduma tatu kuu za kikuhani. Huduma ya kwanza ni kuhudumu mbele za Bwana kwa maombi, kwa sifa na kuabudu. Hakuna mshirika ambaye anaweza akakwepa hiyo huduma.
Hakuna msharika kwenye kanisa ambaye anaweza akaniambia. Mara nyingi sana kanisani kwangu kila mgeni akija huwa ninapenda sana kuuliza swali hili. Huwa ninapenda kumuuliza mgeni, una huduma gani? Mara nyingi sana nimekutana na watu ambao wanakuambia mimi sina huduma yoyote, mimi ni msharika tu. Kwenye kanisa hakuna msharika tu, kila mtu ana huduma. Mojawapo ya huduma ambazo kila mshirika anazo ni huduma hii, kuhudumu mbele za Bwana kwa maombi, sifa na kuabudu. Hizi ni huduma ambayo lazima kila mmoja kwenye kanisa azifanye. Na watumishi wa Mungu wenzangu, niweze kuwatia moyo, tusiwaachie washirika maombi, tusiwaachie washirika huduma za sifa na kuabudu. Tutafanya kosa kubwa sana la kijinai la kiroho kama tutaziacha hizi huduma kwa washirika tu. Nimeona mara kadhaa wachungaji hawataki kuomba, wanawaachia washirika. Nimeona mara kadhaa wachungaji hawataki kumsifu Mungu pamoja na kanisa. Nimeona mara nyingi mchungaji anakuja ibadani wakati tu wa mahubiri, wakati wa maombi hayupo, wakati wa kusifu na kuabudu hayupo. Hiyo kwangu ni utovu mkubwa wa nidhamu wa kanisa, ni utovu mkubwa wa nidhamu wa watumishi wa Mungu. Na jitafakari vizuri kama kweli Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yako. Huwezi ukaacha huduma ya maombi, huwezi ukaacha huduma ya kusifu na kuabudu, alafu unajiona wewe kama bosi, ushindwe kwa jina la Yesu. Lakini huduma ya pili ya kikuhani ambayo kila mshirika anapaswa kuhudumu ni kuhudumiana sisi kwa sisi katika uhusiano wa upendo, kujaliana hata kwenye mahitaji kwa maana ya kifedha, lakini pia kufarijiana kiroho. Ni huduma ambayo kila mtu kwenye kanisa anapaswa kuifanya, anapaswa kuifanya kabisa. Lakini huduma ya tatu ambayo kila mmoja kwenye kanisa anapaswa kuifanya ni kuhudumia ulimwengu. Kuhudumia ulimwengu ninamaanisha kuwahudumia watu ambao hawaamini kwa kuponya wagonjwa ya kimwili, magonjwa ya mahangaiko, kufukuza pepo, kutoa pepo katikati ya watu na kuwaambia habari njema za msalaba ya kwamba Yesu anaweza akawasamehe uovu, makosa na dhambi, ili waweze kuwekwa huru kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kama ambavyo kila mtu aliyempokea Yesu amewekwa huru kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Korinto wa kwanza 15 mstari wa 3 mpaka 4 anasema ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka katika siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Watu wengi kwenye kanisa watajitwalia heshima na majukumu yaliyotolewa na Mungu wakati watakapofundishwa vizuri jinsi ya kutimiza hizi huduma tatu, na watasema kabisa, mimi hapa Bwana nitume, kama ambavyo Isaya 6 mstari wa 8 mbingu zilivyotoa tamko la kimbingu likasema kwamba nimtume nani? Kristo mwenyewe alikuwa tayari kusema nitume mimi Bwana, nitume. Kama washirika wakifundishwa wakaelewa wajibu huu, wanaweza kuitikia na kusema nitume mimi Bwana. Nilizungumza jana, kila mtu anaweza akawa yuko tayari kusema nitume mimi kijijini, nitume mimi mjini, maana haitakuwa na watu, hakutakuwa na haja watu kurundikana tu mjini. Watu watakuwa tayari kusikia ule wito. Mtu anasikia wito wa kwenda vijijini, wa kwenda maeneo ya vijijini, kwenda kuhudumu, kwenda Nyangamara, kwenda Lupuli, kwenda Nanyamba, kwenda Ruangwa, kwenda maeneo mbali. Hawatang'ang'ania kukaa mjini tu. Watatamani kwenda maeneo mbalimbali, watatamani kwenda Masasi, watatamani kwenda maeneo mbalimbali. Hawatang'ang'ania kukaa tu mjini, watakuwa wako tayari kwenda maeneo mbalimbali ambayo Mungu anaweza akawa anawasukuma. Kiukweli, mpendwa mwana wa Mungu, kufanya kazi ya Mungu kwa uzuri hivi ni heshima kubwa. Kristo hakutuachia heshima kubwa zaidi kuliko kutangaza injili yake kwa kila kiumbe ili wanadamu waweze kuwekwa huru. Hiki ndicho ambacho watoto wa Mungu, lakini ndicho ambacho unawaona watumishi wa Mungu wa kanisa la kwanza la Agano Jipya walikifanya usiku na mchana. Walikuwa na njaa, walikuwa na kiu, walikuwa na shauku, walikuwa na wito. Walifanya wito huu mchana na usiku. Walipoza wagonjwa, walitoa pepo, walishirikiana injili, wakaihubiri injili nyumba kwa nyumba, kwenye masoko, kwenye barabara kuu, kwenye njia za miji, mahali pa kukutania, kwenye magereza, kwenye magereza chini ya ardhi, kila mahali, kila mahali walienda kuihubiri injili, walienda kuihubiri. Niliuliza jana, injili hizi leo ziko wapi? Ziko wapi watumishi wa Mungu? Nini kimetuloga wapendwa? Wapi tunakwama? Kwa nini injili hii imekufa? Wapendwa Bwana Mungu, Bwana anaendelea kusema nasi. Hii ni heshima kubwa ametupa. Twendeni magerezani, twendeni mahospitalini, tuwape watu neno la tumaini. Kuna wagonjwa kule wamejikatia tamaa kabisa, wamejikatia tamaa. Hebu twendeni, maadamu muda bado naruhusu, twendeni tukahubiri Injili. Wenzetu hawakuwa na makanisa makuu au majengo mazuri kuchelewesha furaha yao isiyozuilika ya huduma ya kushirikiana wale waliokuwa wanangojea kumpokea Kristo kwa bidii. Unajua leo tumekuwa na desturi, tumekuwa na kasumba, tunataka tuhubiri Injili kwa sababu tuna vyombo vizuri, kwa sababu tuna mijengo mizuri, eti hapo ndo tunaweza tukahubiri Injili. Kuna mahali tunajichelewesha na Yesu atakuja kutukuta hatujaweza kuifanya kazi yake vizuri. Kuna mahali tunajichelewesha. Kanisa, kuna mahali tunajichelewesha kabisa kabisa. Kuna mahali wenzetu walikwenda nje, mahali ambapo wenye dhambi walipokuwa, wakawaambia habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, inabidi tuishi na kupumua kwa kusudi moja, kushirikisha idadi kubwa ya watu wa Injili kwa njia yoyote ile inawezekana. Apandaye haba atavuna haba. Kwa jinsi ambavyo watumishi wa Mungu, nafikiri mnielewe tena hapa, mnielewe, nilizungumza kwa sehemu jana. Kama tunataka watu wengi waokoke, maana yake sisi pia tunapaswa kuwahubiria watu wengi. Ukiweza kuwahubiria watu 1,000, tegemea watu mamia wataokoka. Ukiweza kuwahubiria watu makumi elfu, tegemea watu maelfu wataokoka. Ukiweza kuwahubiria watu malaki, tegemea makumi elfu wataokoka. Ukihubiria watu mamilioni, tegemea malaki wataokoka. Anasema Roho Mtakatifu anasema kwa kinywa cha Paulo kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 6, anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu, apandaye kwa wingi atavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo kama tunataka pia hata makanisa yetu yaongezeke, lazima tuwafikishie habari njema watu wengi zaidi. Inabidi tuwafikishie watu wengi zaidi Injili. Inabidi tufanye hivyo, mpendwa mwana wa Mungu. Unajua watu wengi wanafikiri ili kuhubiri Injili lazima mtu aweze kusimikwa, aweze kupakwa mafuta. Tunapookoka na kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, tayari tunakuwa tumepakwa mafuta na Roho Mtakatifu, tumepakwa mafuta na Mungu mwenyewe, anakuwa ametupaka mafuta. Ndivyo neno la Mungu linavyosema, mpendwa mwana wa Mungu. Mungu anakuwa ametupaka mafuta. Sio lazima eti mpaka mchungaji atupake mafuta ndio tuanze kuhubiri Injili. Hamna kitu kama hicho. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 20, anasema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mwaminifu, aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote. Mstari ule wa 27 anasema nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama alivyowafundisha kaeni ndani yake. Anazungumza kwa habari ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo mafuta, ndiyo mafuta. Biblia inasema Mungu mwenyewe ametupaka mafuta kwenye Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 21, anasema basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Mungu ndiye anayetutia mafuta ndugu, ndiye anayetutia mafuta. Ndiyo ninaelewa tunaposimikwa wachungaji wanatuwekea mikono kama ishara ya kututia mafuta. Wakati mwingine wanachukua kabisa hata mafuta mengine ya kimwili wanatunyunyizia vichwani vyetu kama ishara ya Roho Mtakatifu kukaa juu yetu. Lakini ninataka uelewe msingi, Roho Mtakatifu mwenyewe, Mungu Baba mwenyewe, Yesu Kristo mwenyewe ndio huwa anatutia mafuta. Ni Mungu. Biblia inasema yeye atufanyie imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Ni Mungu ndiye ambaye huwa anatupaka mafuta uweze kufanya kazi. Sio lazima mpaka mchungaji akusimike eti sijui ndio uwe mhubiri wa Injili. Hapana. Kila mtu aliyebatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto amekwisha kupakwa mafuta na Mungu. Kwa hiyo wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Tembea kifua mbele. Vijana mnisikie. Mara nyingi nimeweza kuambia vijana, mara nyingi mnaanza kulalamika, mchungaji hatupi madhabahu, mchungaji hatuachii madhabahu. Nafikiri ni kujilisha upepo na kupoteza muda. Ni kujilisha upepo na kupoteza muda kabisa.
Unalalamika eti mchungaji hakupi madhabahu. Ujui huko nje kuna madhabahu kubwa tu. Unaweza ukaenda kuhubiri Injili. Shamba la Bwana ni kubwa mno, mavuno ni mengi mno. Twendeni, twendeni. Usisubiri usimikwe kwenda kuhubiri Injili. Mpendwa mwana wa Mungu, kila mtu ameagizwa. Si lazima kuwa na mwito maalumu, sijui eti mpaka uwe mtume, nabii, hapana. Sio lazima uwe na mwito maalumu kuwa mleta roho kwa Kristo, kwa sababu kila mmoja ameagizwa hivyo. Maagizo ya Yesu yako wazi kwenye Mathayo 5 mstari wa 16 na Luka sura ya 14 mstari wa 23, anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Toka nje uende barabarani na mipaka, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Yesu alipata kuagiza jambo hili. Yesu alisema hubirini Injili kwa kila kiumbe. Mpendwa mwana wa Mungu, kama kwenye eneo fulani, kwenye kata, wilaya, mkoa, kwenye kijiji, mtaa, kitongoji, tunaona asilimia kubwa ya watu sio hawajaokoka, basi maana yake tunapaswa kuongeza effort hapo, tunapaswa kuongeza nguvu kwenye hilo eneo ili tuweze kuwaleta wale watu kwa Kristo. Tunapaswa kuongeza. Mpendwa mwana wa Mungu, kama shamba dogo la nafaka iliyokauka ina wavunaji 100 kazini, wakati shamba kubwa lina mvunaji mmoja tu, ni shamba gani ungejitahidi kuokoa nafaka? Ni shamba gani? Inakupasa uchague shamba ambalo uhitaji ni mkubwa na pale palipo na watendakazi wachache mno kukidhi uhitaji. Na hili ndio jambo hata jana nimelisema kwamba hakuna sababu ya kurundikana mjini wakati vijijini kuna uhitaji mkubwa wa watendakazi. Kama watu 10 wanainua gogo na 9 wako upande mdogo na mmoja upande mkubwa wa gogo, haitakuwa vigumu kuchagua utakapopainulia gogo. Nafikiri utaenda kwenye mahala ambapo watu wako wachache. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ataongoza njia zetu tukiamua kukubali jambo hili. Wakati ukiwapa motisha washirika wako kuomba kwa ajili ya Injili na kwenda sehemu zinazohitaji Injili, ninaamini kwamba Roho wa Mungu ataanza kuongoza wakati mnaanza kupiga hatua. Mara nyingi sana Roho Mtakatifu huwa ana tabia hii, anataka kutusubiri sisi tuanze kuchukua hatua. Tukianza tu kuweka nia, Bwana tunataka kuhubiri Injili, yeye anaanza kuongoza hatua zetu moja baada ya nyingine, hatua moja baada ya nyingine. Ndivyo ambavyo Mungu anafanya, ndivyo maongozi ya Mungu anafanya. Paulo alikuwa na safari ya kwenda Asia wakati fulani, lakini Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 6 mpaka wa 9 kwamba wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia, wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Paulo akatokewa na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia amesimama, akamsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Haya ndio huwa maongozo ya Mungu. Ukianza kuchukua hatua, kuna watu wengine wanasema mimi nasubiri mpaka Roho Mtakatifu anioteshe. Utapoteza muda mpendwa. Anza kuchukua hatua. Ninakuhakikishia Roho Mtakatifu ataanza kukuongoza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mwongozo kama huu wa Paulo ni aina hii unaweza kupokea kama ukikaa katika utayari na usikivu wa kiroho. Tayari Paulo alikwisha kuwa mtume, alikwisha kuwa mwinjilisti, alikwisha kuwa mwalimu, tayari ndani yake kulikuwa na huduma ya unabii. Alienda mahali pote katika ulimwengu wake akihubiri Injili. Alipokuwa akienda tena kwenye nchi zilizo mbele zaidi, alipokea mwongozo huu wa kwenda Makedonia. Ndio, anakatazwa kwenda Asia, anakatazwa kwenda Misia, anaambiwa nenda Makedonia. Ndivyo ambavyo Mungu, ukianza kuchukua hatua, ninakwambia Mungu ataanza kuongoza. Sasa wewe hata kuhubiri hujawahi kuhubiri, unasubiri eti Mungu akuoteshe wapi uende ukatumike. Huo ni upumbavu na kupoteza muda bure. Wewe anza kuchukua hatua, Mungu ataanza kuongoza hatua zako. Nimekwisha kushirikisha mara kadhaa. Nina mchungaji ambaye tulimweka wakfu. Leo na mwaka wa 4 bado anaota, anataka kuonyesha wapi akatumike. Ni kupoteza muda tu na ni ujinga kabisa kufanya vitu kama hivyo. Wakati wa kufikia wapi pa kwenda kuvuna, omba maombi haya. Mwambie Bwana, kama kuna shamba fulani lolote au eneo lolote au taifa ambalo unatutaka tuonyeshe, tutakwenda. Kama hutatuonyesha, tutachagua nafasi nzuri mno ya kuvuna mavuno yenye mazao mazuri mno, na tutakuwa pale tukivuna mpaka utuongoze kwenda. Kabisa unaweza ukaomba maombi ya namna hiyo. Yeye ametuahidi kwamba tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote. Kwa hiyo hata kama ukianzisha hapa Nanyamba, Mungu yuko pamoja nawe. Hata kama ukianzisha hapa Dar es Salaam, Mungu yuko pamoja nawe. Hata kama ukianzisha hapa Dodoma, Mungu yuko pamoja nawe. Hata kama ukianzisha hapa Mwanza, Mungu yuko pamoja nawe. Hata kama ukianzisha hapa Nairobi, Mungu yuko pamoja nawe. Hata kama ukianzisha hapa Amerika, Mungu yuko pamoja nawe. Hata kama ukianzisha hapa Kongo, Mungu yuko pamoja nawe. Chukua hatua.
Anza, usisubiri usimikwe na mchungaji eti ndio uanze kuhubiri. Nenda, shamba ni kubwa, enendeni ulimwenguni mote. Kwa hiyo kila eneo ni mali yako, unaweza ukafanya. Kila eneo mote ulimwenguni mote, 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 mote tunaweza tukaenda. Kwa hiyo hii ni sababu ya nne inayotusukuma sisi kuweza kufanya huduma hii ya uinjilisti, kwa sababu hili ni agizo kuu ambalo Kristo ametuagiza. Yamkini Alhamisi ya leo kuna mtu mmoja amekuwa akisikia shauku hii ya kuifanya kazi ya Mungu, lakini mara kadhaa amekuwa akisita sita, yamkini amekuwa akijiuliza, amekuwa akitamani kusikia sauti ya Mungu aoteshwe ili ndipo aweze kuchukua hatua ya kuanza kuifanya kazi, lakini leo ametambua sasa kwamba anaweza akaenda. Mimi ningetamani kuomba kwa ajili yako, Mungu aweze kuongoza hatua zako, Mungu aweze kukupaka mafuta mabichi kabisa kwa ajili ya kazi hii. Weka mkono wako kifuani kwako, nitamke neno la kinabii kwa ajili yako. Mungu na Baba yangu, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, asante sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekubali tena kuweza kwenda kufanya kazi yako. Mbingu zilipouliza ni mtume nani, Bwana Yesu ulikuwa tayari kabisa kusema nitume mimi hapa Bwana. Na mtoto wako amekubali kutumwa, amekubali kwenda mijini na vijijini, amekubali kwenda kuanza kazi yako, maana alikuwa hajui Bwana, lakini leo ameweza kujua. Basi ninamwombea neema, ninamwombea upako, ninamwombea nguvu, ninamwombea maarifa, ninamwombea hekima, ninamwombea karama, ninamwombea uweza katika jina la Yesu. Ninaomba umsaidie Bwana akaweze kuifanya kazi hii, na wewe Bwana umeahidi uko pamoja naye hadi ukamilifu wa kazi yako hapa duniani. Katika jina la Yesu ninamwacha mikononi mwako, uweza wako Mungu kawe juu yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usimpungukie Baba katika uhitaji wote. Ninaomba neema yako Mungu ikapate kumsaidia, ukamfadhili, ukamwezeshe katika mambo yote, milango ikafunguke, mlango mkubwa wa kazi yako Mungu ukafunguke kwa ajili yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninakushukuru Bwana, maana uko pamoja naye, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikupe siri sasa. Kama umesikia wito huu na maombi haya ambayo tumeomba, chukua hatua. Chukua hatua. Namba yangu nitakupa mwishoni. Kama utakuwa unahitaji mwongozo wowote wa kukusaidia namna ya kufanya kazi ya Mungu, niko tayari kukusaidia. Tumewasaidia watu wengi na Mungu amewawezesha kufanya kazi. Namba yangu ni hii 0758443873. Namba yangu ni 0758443873. Ninakutakia Alhamisi ya baraka. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shegilu. Mungu wangu